Mlimuua, alitumwa kwenu kwa ishara na miujiza. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na mlipomuua mlifikiri alikufa, lakini Mungu alimfufua siku ya tatu. Maana haiwezekani, sema haiwezekani mauti kumshikilia.
Haiwezekani. Ndio. Thank you, Lord.
Because he is the author of life. Alienda kutembea. Sema alienda kutembea.
Alienda kutembea.
Yesu hakufa vile unafikiria. Kufa ni kumaanisha kwamba ni gate. Lakini Yesu alienda kutembea kuzimu. Alipotembea akakuta watu ambao hawana matumaini, akawaambia si kwenu, tokeni mwende. Shetani alikuwa amejikunja kwenye kona, sio ni kona gani? Watu husema kila wakati shetani anakaa kama alijeruhiwa. Kwa sababu gani? Yesu ana apigani na ngumi. Yesu breath ya Yesu tu breath. Breath of Jesus is a war, is war. Macho ya Yesu akikuangalia, maandiko yanasema wengine walimuona macho ikiwa kana kama damu. Macho yake inaweza kosa ulimwengu, watu wakaangamia. Haleluya! Miale ya moto. Haleluya!
Amen.
Miguu yake ikanyanga mahali, nchi inatetemeka.
Amen.
Kila kitu kilicho hapa duniani kinamsikia yeye. Asiposema yes, nobody can say no. Nobody can say no. Akisema siku ya leo, hii siku isiweko, itakwama pale mpaka tubakie njaa. Haleluya.
Amen.
Anaitwa the Ancient of Days.
Ndio.
Hallelujah.
Thank you, Lord.
Praise the name of the Lord. Hata kama kuna nchi zina uwezo kiasi gani, Yesu, Jesus is the final. Hata mkijiita superpower, Jesus is superpower. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This Jesus, ukimwona unaweza fikiri kijana mdogo. You understand me? Lakini all the fullness of God. Sema the fullness of God. Yaani kila kitu kinaitwa Mungu kiko ndani yake. Walipomuona hapa, Peter anawaambia yule mtu ambaye mlimuona hapa is the Lord of life. Hallelujah.
Thank you, Lord.
Your fathers rejected him, but he is the chief cornerstone of our nation. He is a chief cornerstone of our faith.
Amen.
The one ulimuua. Alifufuka siku ya tatu. Maana haingewezekana. Sema haingewezekana.
Haingewezekana.
Mauti kuendelea na kumshikilia.
Ndio.
Haingewezekana. Maandiko yanasema haingewezekana.
Ndio.
I like the word of God. Haingewezekana.
Na ingewezekana.
Unajua kile kitu kinatisha katika ulimwengu ni mauti. Lakini maandiko yanasema haingewezekana. Sema haingewezekana.
Haingewezekana.
Mauti kumshikilia.
Ndio.
Because the Bible says on the third day, praise the name of the Lord.
Amen.
Jesus' time to come from the grave had already come. Praise the name of the Lord.
Amen.
Yesu alitoka pale kuzimu na ngengi ya watu wale wanaitwa overcomers.
Amen.
Today they don't live in hell. Today they live in heaven. Those who have believed in Jesus Christ, even if you are seated there, you are still seated in heaven.
Amen.
You are not seated in hell.
Thank you, Lord.
Hell is not your place.
Thank you.
Hallelujah. Kama uko mgonjwa, umekalia uponyaji.
Amen.
You understand me?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Mambo yalibadilika.
Ndio.
We are not seated on hell. We are not seated on hell.
Yes.
Jesus is seated at the right hand of God as a king of righteousness.
Father.
He is seated there as a king of kings and as a Lord of lords. Na kila kitu kinamsalute. Mgonjwa anamsalute. Mahangaiko yanamsalute. Kila kitu kinamuogopa. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Those who saw him, they bow before him.
Yes.
He is the Lord of Lords. He is the final say. The Bible says the book of Revelation chapter 3 verse 7. Hallelujah. Yeye anaye ufunguo wa Daudi. Akifungua hakuna anaweza funga. Akifunga hakuna yule anaweza fungua.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Hallelujah. Mamlaka yote, nguvu zote, miliki zote, uweza na nguvu ziko na yeye.
Thank you, Lord.
Ndio kusema, sema ndio kusema.
Ndio kusema.
Ndio kusema. Ili walimuuliza in the book of John chapter 14, tuonyeshe Baba. Tuonyeshe Baba because umekuwa ukisema kuhusu Baba na wakati wako wa kuondoka ni kama umefika.
Tuonyeshe.
Tutabaki na nani? Tuonyeshe Baba basi tubaki naye. Tell us that verse. Yesu akamwambia, believe. Nimekuwa na nyinyi miaka hiyo yote and you have not yet known me.
Have mercy, Lord.
If you have seen me, you have seen the Father.
Hallelujah.
What are you looking for? What are you looking for?
Rakia masata.
Jesus is the Father to the fatherless. Jesus is the Father to everything that you know. Hallelujah. He is the King.
Yes.
You cannot reduce him.
Yes.
He is not an angel.
He is the author of life. Sehemu ingine anaitwa mfalme wa amani. Sehemu ingine the Almighty God. Sehemu ingine anaitwa Mfariji. You cannot reduce him to be an angel. He has not been an angel. All angels are created by him and for him. System are created by him. Oh, Rikamashandila Masai. Nakwambia, nothing can escape the anointing of the Holy Spirit. Jesus is the Father, the fatherless.
Thank you, Father.
Hallelujah. Very humble.
Hallelujah.
Does not make a lot of noise.
Thank you, Father.
Hallelujah. The Bible says John saw him.
Hey!
Hallelujah. And when he saw him, he looked at him. He saw the eyes of that man were like the flames of fire.
Oh!
Hallelujah. Praise the name of the Lord. His voice was like the water. Very sound voice. Hallelujah. And when he looked at him, he saw heaven bound before him. Hallelujah. Chapter 5 of Revelation inasema kwamba, hallelujah, even when there was a problem in heaven, hallelujah, and there was no hope, people were looking who can bring a help in this earth. He responded, because one of the elders told John, do not be dismayed. There is a lamb from the tribe of Judah. He has prevailed. Na ni kwamba walipomwona akatokezea, and then God on the right hand, he took the scroll that carried your fuel, that carried your destiny, that carried everything from you. You are not a failure. Jesus broke every seal. Seal of poverty was broken. Seal of death was broken. Diseases were no more. Then John was saying, rejoice, because the Lamb has prevailed. Rejoice, because the Lamb has prevailed.
He has prevailed.
And the angels bound before him, and they worshipped and they said, Holy, holy is the Lamb of God, who was slain before the creation of the world. He has made us to become kings and priests, to serve him day and night. He's not, you cannot reduce Jesus as Jesus is not a watchman. Hallelujah. We need to know this Jesus. He was here. He was here. Sema he was here. When the nation looked and saw it was frightened by the enemy. When Pharaoh was coming, Jesus, the King of Kings, was still watching. Was still watching. He knows the beginning of your enemy and he knows the end of your enemy. Do not be dismayed. Do not fear the insult of the enemy. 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 Do not fear. Hallelujah. Stand firm and see the deliverance of God. Stand firm. Stand firm. Hallelujah. They were marching and they were coming. Now the more they came near. Hallelujah. Kuna vitu ambazo zilianza kuonekana. Sema kuna vitu zilianza kuonekana. Jesus is our commander. He knows how to fight battles. Unajua kitu gani kilitokezea? The Bible says malaika yule alikuwa anawaongoza alikuja nyuma.
Amen.
But they never saw. The angel that was before the children of Israel akakuwa commanded by Jesus, you look nyuma. And Moses saw. And the angel went back. Kufanya nini? Kutengeneza nini ukuta between waovu, wakengeufu na wenye haki.
Na wenye haki.
Lakini wana wa Israeli kwa sababu ya kutojua wakaendelea kuangalia Farao na jeshi lake. Then Mungu akaambia Farao, akaambia Musa, tell the children of Israel to march forward. Because the enemies that they see, they will never see them again. The Lord will fight for them. God will fight for you. The enemies that you are seeing, you never see them again. There was a time nilisumbuka sana. Nilisumbuka nikauliza, huu masikini utaisha mpaka lini? Then one time I was walking. Nimetoka nyumbani kwa sababu gani? Jioni natakana niwe na chakula ikuje nyumbani. Jioni watoto wananingojea. Nikatoka tu nikaenda. Natembea Ukunda njiani. Sitaki story na mtu yoyote. Nawaza kuhusu Mungu. Nauliza Mungu maswali. Kwani uliniacha? Na nina watoto. Kwani uliniacha? Kwani why did it go wrong? Praise the name of the Lord.
Nilisikia sauti ikiniambia, mwanangu, hutawahi kuteseka tena.
Amen.
Hutawahi kuteseka tena.
Amen.
Badala ya kukopa utakuwa kukopesha.
Amen.
Hiyo neno ilitimia kwangu.
Amen.
Hata watu waseme economy inakaa kama imefungwa na kufuli. Kwangu haifungwi. That is how I became all season economy.
Amen.
Kwetu hakuna mtu ambaye angeoni baiskeli. Ule maskini unaonekana pale ulikuwa unanuka. Kuna maskini wao wananukanga.
Thank you, Lord.
Kuna maskini unanukanga. Ukiingia kwa nyumba ya maskini unasikia harufu ya maskini.
Yes.
Harufu. Maskini una harufu.
Amen.
Maskini una nini?
Kuna harufu.
Kuna umaskini unanukia, unasikia harufu ya umaskini. Mpaka wanaambia watu hata maji msinipatie. Because ile maji inaletwa pale inaletwa na kikombe ambapo kimechomekwa pande moja.
Hallelujah.
Ukiwaambia wakupatie kitu, mbona wako osha? Kwa kuna mahali vita wengine tuletea kuku. Mpaka mtu mwingine akaniambia kule tu. Kaambia lakini angalia vile, angalia hiyo sahani tu. Kaambia wajua tutafanya nini? Kule tu maana tusipokula watatuonaje? Kaambia lakini hakuna huko Kilifi bwana. Kule Kilifi kuna nikashinda kama nini? Ule mtu mzee alipitiana kwa mhubiri. Alifanya kazi gani au maisha mbona yako hivi? Maybe alihubiri injili lakini wale watu wako hawakusikia. Kule Rabai bwana walipata injili kabla ya sisi. Are you understanding?
Yeah.
Then tukaenda kule, tukaletewa kuku. Jamaa hata hiyo kuku amechinja ni kama ina miaka 3. Hiyo kuku ni ngumu, mguu wake ni kama chuma. Kule mahali kuna kama matajiri huwezi kufunga kuku siku miaka 3. Mahali kuna kama matajiri huwezi kufunga kuku miaka 3. Hiyo ni hasara.
Yeah.
Kuku za matajiri ni za miezi 3. You understanding?
Yeah.
Ni miezi ama ni wiki? Wiki 3. Hiyo kuku ukipika teke huwezi kuvunja mguu. Kwa sababu mguu wake ni kama chuma, imebadilika. Kama ni jogoo imetoa pembe nyingine inakuwa huko mguu. Mpaka hiyo ni kama hiyo huwezi kuivunja. Then nikaangalia nikasema nani ataokoa watu? Nyumba uliingia hivi. Kwa sababu wale watu warefu hawezi kuingia hivi. Kuingia tukakuta viti ni mbao zimepungua za minasi. Then yule jamaa akamwambia mimi nalanga hapa. Sikuona mahali kitu kizuri pale. Umasikini ambao unanuka. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let me tell you, hata huko Yesu anaweza kufika.
Amen.
Anasema mkono wangu si mfupi.
Yes.
Siweza kufikia watu wangu.
Amen.
I want you to listen. Hallelujah.
Amen.
Pharaoh thought will destroy the nation that is called by God. Hallelujah.
Amen.
When the angel went back, are you angalia?
Amen.
The people of Israel were entering the Red Sea. Or let the Red Sea parted. Sema the Red Sea parted.
The Red Sea.
Bahari ya Shamu ikapanguka. Maana bahari inamtii Yesu.
Amen.
Nataka uelewe kwamba hata hilo nasikia wingu, ni Yesu alikuwa amekalia ile wingu.
Yeah.
Si mtu mwingine, alikuwepo kutoka kitambo.
Yeah.
Huyo Yesu si ati alianza wakati wa Mary kuzaliwa, alikuweko.
Yes.
Wakati wa Mary was manifested as a man of flesh and blood, but he was there.
Amen.
Yeah.
The Bible says in the book of John, in the beginning there was a word. When there was nothing, there was a word. So this Jesus was looking at the scenario. Hallelujah.
Amen.
And the Bible says they went through the sea in a dry land. Then it brought temptation. Sema temptation.
Temptation.
Na Farao naye akajua. Si hata mtu tumia akili. Kwa nini bahari imegawanyika? Si ndio? Si mtu angalia tu kwa sababu Mungu anajua ku blind enemies.
Yeah.
Si mtu angalia, okay. Wameingia bahari ya Shamu. Imekuwaje maji kasimama upande huu? Na maji kasimama upande huu.
Yeah.
Ikatengeneza highway kama Thika Highway. Because Red Sea haikutengenezwa kichochoro. Kama ingekuwa ni kichochoro, taifa ya watu milioni 2 wangepita pale. Hiyo ilikuwa ni highway ilitengenezwa na Mungu. Are you listening?
Yeah.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Are you listening? Maana naelekea kumaliza ujumbe wangu. Ni kwamba listen very carefully. Wale alipotengeneza Pharaoh was enticed. Akashikwa na ile kiburi. Akaingia bila kuuliza maswali. Because mtu wa kiburi hakuwa na wisdom. Akaingia mzima mzima.
Mzima.
Alipoingia yule malaika alikuwa na anafanya alikuwa pale. And the Bible says the problem started. The people of Israel looked at them. Upande huu mwingine wakaona ni hao wanakuja. They started to struggle.
Yeah.
Today I'm telling you, all those eight, the demons and the powers of darkness, because we don't wrestle against flesh and blood. We don't fight anybody.
Yes. Amen.
We fight the spirits of darkness.
Amen.
We fight demons.
Yeah.
Tuna shida na watu because hatukuja kupigana na watu, tumeenda kupigana na mapepo. Hata mtu akijiinua ni pepo, sio yeye.
So what happened ni kwamba, hallelujah. Are you listening to what I'm telling you? Ni kwamba walipoingia pale wakaanza kuona kitu ambacho cha kawaida. It has never happened. Chariot of a king hizo kutoka magurudumu. The chariot ni kama gari ya rais itoke mkuu. Ikitoka watu watajiuliza maswali sana. Kwani ni nini? Then wakilipea, wakimove zinatoka tena. Then the work started to be very hard. Na wale watu walikuwa na Farao wakaanza kuuliza Farao, sirudi nyuma, manake Mungu wa watu anawapigania.
Yeah.
Farao moyo wako akawa Mungu mgumu. Hallelujah.
Amen.
And that's the time. The Bible says it was the middle of the night. Hiyo ndio time nzuri. Then God, Jesus appeared in a cloud.
Amen.
Yesu akachungulia kwenye nini? Kwenye wingu. Yesu ana uwezo wa kutumia wingu.
Uh-huh.
Akachungulia kwenye nini?
Kwenye wingu.
Angalia hiyo vita. Haitumii silaha, hakuna mkuki, akachungulia wingu. Akacheka maadui wake. Maadui wa Israeli. Akachungulia nini?
We.
During the last watch of the night, ndio tuingie saa 7 za usiku. During the last watch, hiyo ni saa 6. Inaelekea saa 7. Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
The Lord looked down from the pillar of fire and the ground at the Egyptians. Alitazama Wamisri kupitia kwa wingu ya moto. Malaika yuko anafanya kazi yake vizuri, lakini this time, hallelujah, Mungu anataka kujidhihirisha ukuu wake. And the Bible says, the people Moses looked at the children of Israel akawaambia, tazameni maadui zenu sasa.
Uh-huh.
Wakati umefika maadui wapangiliwe. And the Bible says, when Jesus looked from that cloud of fire, praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Those people said, let get away from these Israelites. The Lord is fighting for them against Egyptian.
Yeah.
Huyu ni mtu alitoa wazo, lakini kwa sababu walikuwa wametengenezewa ngome ya kuangamizwa, waliingia wazima wazima. I pray in the name of Jesus, every demonic authority, every power of darkness, any that have been terrifying to you, in the name of Jesus, kila ngome, kila silaha, kila kitu ambacho kilitengenezwa, tunatangaza katika jina la Yesu Kristo, let it be a place for the evil spirit to be destroyed.
The name of Jesus. The name of The name of The name of Mighty name of Jesus. Yes. Yes. The mighty name of Jesus.
Hallelujah. In the name of Jesus.
The name of Yes.
Maandiko nasema kitabu cha Job, God catches the wise in their own craftiness.
In their own Yes.
Ama niendeleza ngalos, amshike Mordecai, lakini ile ngalos ndiye alingeuziwa pale, akawa ndio victim.
Yes.
Praise the name of the Lord. The Bible says when he looked from that ground and they started to see the sea.
Yes. Hallelujah.
The sea obeyed Jesus.
Yeah.
Nature obeys him.
Yes.
And they saw something that was not ordinary.
Yeah.
The water started to come back.
Yes.
The water started to come back.
Yes.
Pharaoh started to run, but it was no more.
Yeah. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Even those who were escorting him, wale ambao alikuwa anamuongoza, na kila mtu alikuwa anakimbilia maisha yake.
Yes. Amen. Yes.
Hakuna mmoja alipona.
Amen.
Hakuna mmoja alipona.
Yes.
We are declaring to the powers of darkness that has been fighting your life.
Yes. The name of The name of Jesus.
In the mighty name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Lord, catch up with them.
Yes.
Lord, catch up with them.
The name of Jesus.
Let none of them escape.
The name of Jesus.
Catch up them with them.
The name of
Hallelujah. Simama tuombe. Katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
I don't know why this mic is making noise.
The name of
In the name of Jesus Christ, we are declaring to any process of.